Habari mtazamaji wa APC TV, ni kukaribisha katika usomaji wa magazeti ya asubuhi ya leo ya tarehe 31 ya mwezi wa 7 mwaka 2020, ikiwa ni siku ya Ijumaa ambapo Waislamu wote duniani wanaungana kwa ajili ya kusherehekea sikukuu ya Idi. Na katika usomaji wa magazeti ya asubuhi ya leo utakuwa nami Tumaini Munisi, na kwa kwanza kabisa tunaanza na gazeti la Habari Leo, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Wizara TANROAD za mkera JPM, DC Rufiji atimuliwa kazi, polisi watendaji zeki kupiga kura Oktoba 27, na habari inapatikana katika ukurasa namba 9. Polisi da waua majambazi watatu. Na tukiachana na gazeti la Habari Leo, tunaelekea katika gazeti la Jamvi la Habari, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, tumekata mzizi wa fitina, JPM asema serikali imeshatoa shilingi bilioni 20 kumaliza malipo yote, awataka wananchi kuendelea kuchapa kazi kwa bidii. Amwezi Mkapa kipekee atembea kwa miguu kwenye daraja la Mkapa lenye urefu wa mita 970, acharuka uharibifu wa barabara kilomita 90, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Tukiachana na gazeti la Jamvi la Habari, tunaendelea katika gazeti la Jiji. Habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, JPM amwenzi Mzee Mkapa akirejea Dar, akagua daraja la Mkapa, atembea kwa miguu, apokea kero Lindi, Pwani na kutoa maagizo, aahidi ukarabati wa barabara Lindi hadi Mtwara. Mazito yafichuka mauaji majambazi watatu. Yupo mwanamke mmoja walipora milioni 19.6, na habari inapatikana katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Jiji. Na tukiachana na gazeti la Jiji, tunaangazia katika gazeti la Majira, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, JPM corona haitafanikiwa, asema Watanzania wamepona corona kwa kusali, asisitiza ndiyo maana kwingine bado wanakufa, atoa onyo wanaochezea amani, amtumbua DC juu kwa juu. TAKUKURU Mbeya yaokoa milioni 405.6. Katika habari picha anaonekana Dr. John Pombe Magufuli akiwa ameshika kuku. Kuku hii inaonyesha amezawadiwa na mkazi kutoka kijiji cha Somanga. Na tukiachana na habari hiyo, polisi waua watuhumiwa watatu ujambazi Dar es Salaam, na habari hii inapatikana katika ukurasa namba 4. Wanafunzi walia na walimu wanaoomba rushwa ya ngono, na habari hii inapatikana katika ukurasa namba 16 katika gazeti hili la Majira. Na tukiachana na gazeti la Majira, tunaangazia katika gazeti la Mtanzania, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Magufuli awaweka vigogo roho juu. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Ainyoshia kidole Wizara ya Ujenzi, wakuu wa wilaya, wakurugenzi, DC wa Rufiji atumbuliwa, walioshindwa kujieleza wawekwa kiporo. Wanaotumia sare za polisi kufanya ujambazi wauawa, na habari inapatikana katika ukurasa namba 5. Watiania 20 CCM wahojiwa TAKUKURU kwa rushwa, na habari inapatikana katika ukurasa namba 4 katika gazeti hili la Mtanzania. Tukiachana na gazeti la Mtanzania, tunaangazia katika gazeti la Mwananchi, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, fukuto la mgombea urais Chadema kupatikana ndani ya saa 72, wawili wapewa nafasi zaidi. Kesi mbili za Lissu zaahirishwa Kisutu. Rais awashukia vigogo wa ujenzi, amtengua DC Rufiji, na habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Wagombea ubunge CCM wasubiriwa tanuru la pili, na habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Tukiachana na gazeti la Mwananchi, tunaangazia katika gazeti la Nipashe, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, msafara wa JPM waibua madudu, na habari inapatikana katika ukurasa namba 23. Lissu adaiwa kujiweka karantini, kesi zake kuendelea Agosti 26. Wajumbe wazidi kuwakata watiania wa ubunge vijana CCM, na habari inapatikana katika ukurasa namba 3. TAKUKURU wamchunguza Gambo tuhuma za rushwa, na habari inapatikana katika Ukurasa namba 3. Na tukiachana na gazeti la Nipashe, tunaangazia katika gazeti la Uhuru ukweli daima. Habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, safari ya JPM Masasi mpaka Dar es Salaam yaleta neema. Katika habari picha anaonekana Dr. John Pombe Magufuli akiwa ameshika kuku. Safari ya Rais Dr. John Magufuli kutoka Masasi mkoani Mtwara kwenda jijini Dar es Salaam imeshusha neema kwa baadhi ya wakazi wa maeneo ya mikoa ya kusini, ikiwemo utatuzi wa kero zilizokuwa zikiwakabili kwa muda mrefu. Msafara wa Harmonize usipime, uchaguzi mkuu Zanzibar kufanyika Oktoba 28, na habari inapatikana katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Uhuru. Na mkoa wa Simiyu na siri ya Mzee Mkapa kupewa jina la Chief Masanja. Tukiangazia katika gazeti la Mwanaspoti, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, marefa wanne moja wapewa msala, Morrison adakwa da na polisi, Luke aingia mtini, na habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Papi akiwasha arudishe shilingi milioni 70 Yanga, Tunombe awapa jeuri Simba, Azam njia nyeupe. Daina tatizo kupenda kudanga. Ukitaka kujua undani wa habari hii, habari inapatikana katika ukurasa namba 10. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha katika usomaji wa magazeti asubuhi ya leo. Jina langu ni Tumaini Munisi, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa APC TV.